Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa na leo nataka nikupe vitu au kitu ambacho utakifanya tu baada ya kumaliza swala yako ya Ijumaa. Leo nitakuletea mambo takriban mawili, na mambo mawili haya kama utayakamata na utayashika na utakwenda kuyafanyia kazi katika siku kama leo ya Ijumaa, faida zake ni mbili. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu anakwenda kusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu atakwenda kusamehe madhambi yako. Kila mmoja hapa ana makosa, kullu ban adam khata'u, kila mwanadamu ana makosa, hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atakwenda kusamehe madhambi yako, lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu atakwenda kufungua milango yako ya riziki. Pengine riziki zimekuwa ngumu, biashara zimefunga sana, mambo yamekuwa mazito sana, basi utakwenda kuyafungua biidhnillahi taala kama utakwenda kufanya hiki ambacho leo nakwenda kukuelekeza siku ya Ijumaa kama leo. Ni mambo muhimu sana kuyachukua na kwenda kuyafanya kazi, na wala usije ukayadharau, kwa sababu tuna tabia si ya kudharau mambo. Usidharau ndugu yangu, chukua na nenda kayafanye kazi, utakwenda kuona faida yake na utakwenda kuona jinsi gani na kwenda kufungua yale mambo ambayo kwamba wewe kwa wewe binafsi yamefunga. Twende tukaanze jambo la kwanza, alafu tuje katika jambo la pili. Jambo la kwanza kabisa, utaanza kuleta istighfari, yani baada ya kumalizika swala ya Ijumaa, kama utakuwa uko msikitini ama la, kama utakuja kufanya nyumbani kwako sio mbaya, lakini msikitini inakuwa ni bora zaidi. La, ukishinda msikitini, basi hata nyumbani kwako unaweza ukaja ukafanya. Jambo la kwanza, leta istighfari mara 100 kwa uchache, lakini kama unajimudu basi fanya angalau mara 1000. Na mimi sitaki nikuletee ile swikha ndefu labda utamkaji wake ulikuwa mgumu, hapana. Nataka nikuletee ile ambayo rahisi, ambayo hata mtu ambaye hajakwenda madrasa anaweza akaitamka. Ni ile kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Hii astaghfirullah nenda nayo mara 100 kwa uchache, lakini kama utajimudu basi ipige mara 1000. Fanya astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Chukua tasbihi yako, utakuwa unahesabu mpaka mara ngapi? Mara 1000. La, kama unajimudu vizuri basi angalau kwa uchache ifanye mara 1000, kwa mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah. Na kama utafanya mara 1000, ina maana kama una tasbihi, ile tasbihi utaizungusha mara ngapi? Utaizungusha mara 10. Ukizungusha mara 10 na kwa tayari umepata idadi mara 1000. Lakini kama utashindwa basi fanya angalau mara 100. Faida ya kuleta istighfari, Mwenyezi Mungu adha anasamehe madhambi yako, kama vile Nabiullahi Nuhu alayhi salam alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa msamaha. Na mkimtaka msamaha akawambia yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atakuteremshieni mvua zenye baraka, zenye neema, mvua ambazo hazina nakama ndani yake. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto. Hizi ni faida za mtu kuleta nini? Kuleta istighfar. Kwa hiyo jambo la kwanza utaleta istighfari mara ngapi? 100. Ukimaliza hapo utaleta swala hizi mbili za Mtume. Ni swala ambazo hazijazoeleka katika masikio yenu, lakini zichukue kazifanye kazi. Ya mwanzo utasoma Allahumma salli ala Muhammadin adada bikama adada kamalihi wa kama yaliku wa kama yaliqa bikamalihi. Nauya tena, Allahumma salli ala Muhammadin adada kamalihi kama yaliqa bikamalihi. Allahumma salli ala Muhammadin adada kamalihi kama yaliqa bikamalihi. Utaisoma hiyo ndugu yangu mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo utakuja kusoma sigha hii nyingine ya pili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amesisitiza sana katika siku ya Ijumaa kukithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad kwa wingi. Kwa hiyo sigha ya pili ni hii nakuletea, ichukue nayo nenda kaifanyie kazi. Sigha ya pili ni hii, utasoma Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ukhlika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi Walhadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Narudia tena sigha hii, narudia tena sigha hii. Utasoma Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ukhlika al-khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Utaifanya nayo mara ngapi? Mara 100. Kwa hiyo istighfari mara 100, ile ya pili sigha ya pili mara 100, na hii mara 100. Baada hapo mwachie Allah. Itumie juma hii ya Ramadhani, nenda kalie shida zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya dua hiyo biidhnillahi Ta'ala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo nikupe hiyo, inaenda kaifanye kazi, na baada ya hapo inshallah basi mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uone matukufu na maajabu yaliyomo katika swala hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.